Kocha, mchezo mmeanza mkiwa chini sana.
Naam.
Kipindi cha kwanza na hamkuweza kupata madhara makubwa. Ilikuwaje? Tuanzie hapo. Kwa nini mlikuwa down?
Kwa kweli kwanza mbele ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tena timu imemaliza bila majeruhi yoyote. Ni kweli tulianza vibaya na sijui kwa nini, manake tulitengeneza nafasi mingi mwanzoni, lakini wachezaji walikosa ile explosivity, kule kujituma zaidi katika kipindi cha kwanza. Ndio maana tumepoteza nafasi nyingi sana. Kidogo baada ya kubadilisha mabadiliko mawili matatu na kuwasomea pale ndani, kidogo walibadilika na ikaanza kuwa nzuri kidogo.
Prison walikuwa bora wapi?
Prison amekuwa bora katika kiungo cha katikati walipomleta yule kijana mdogo kutoka Coastal Union, ndio kidogo wameka mpira chini wakaanza kuicheza na ikakuwa tofauti kubwa sana.
Unadhani Mtibwa itaendelea kuvuna alama 3 kama ilivyo ada kwa namna ambavyo unaiona timu yako?
Ndio dhamira yetu kila siku kuingia kwa uwanja kuvuna point 3. So tutangoja mechi ijayo tuone kutakuwa vipi.
Golikipa wako namba 1 bado hajawa sawa sawa kuanza mchezo. Una pengo kwenye eneo la goalkeeping?
Sina pengo, yuko sawa kabisa. Lakini angerudi tu nimrudishe kwa uwanja. Hakuna mtu anapewa namba mkononi, watu wanapigania namba. So goalkeeper amecheza vizuri, kwa nini nimtoe?
Tuliona introduction ya mchezaji namba 9, lakini Mayele ambaye amesumbua mchezo uliopita dhidi ya Pamba akaanza pembeni. Ilikuwa ni strategy ya mchezo?
Ilikuwa ni strategy ya mchezo na kidogo baada ya muda kidogo kipindi cha pili tukamleta katikati. Naam.
Waahidi wana Mtibwa kuelekea michezo inayokuja.
Tupambane, watuombee na waje waone mpira watusapoti.